Amen. Naenda nazungumza leo kuhusu jumbe, naandika kanisa. Kama unaandika, andika tu kanisa basi. Jumbe mfupi. Kama unaandika, andika tu kanisa. Na ujumbe wetu utakuwa Mathayo 16 mstari wa 18. Mathayo 16 mstari wa 18. Unahusu kanisa. Mathayo Mtakatifu mlango wa 16 au sura 16 na mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Narudia tena, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nataka nielezee kwa kifupi ujumbe huu, kanisa. Napozungumza kanisa, kanisa linamaanisha ni mkutano wa watu walioitwa na kukusanywa pamoja. Ninapozungumzia kanisa, kanisa linamaanisha ni mkutano wa watu walioitwa na kukusanywa pamoja. Kanisa limetokana na neno la Kiyunani unaita eklesia, eklesia, likimaanisha kwamba ni mkutano wa watu walioitwa na kukusanywa pamoja. Na ndio maana asubuhi leo tuko mahali hapa. Hapa ndio kanisa. Hapa wote pamoja. Tumekusanywa pamoja na Bwana hapa. Yesu ametukusanya hapa. Na Mungu ametukusanya mahali hapa. Na hapa Roho Mtakatifu yupo. Na tena malaika wa Bwana wapo hapa. Kwa hiyo kanisa, tunaposema kanisa, kanisa limetokana na neno la Kiyunani eklesia. Linamaanisha mkutano wa watu walioitwa na kukusanywa pamoja. Kwa hiyo katika Agano Jipya kimsingi kanisa ni kwamba kimsingi linawakilisha kusanyiko la watu wa Mungu katika Kristo wanaokuja pamoja wakiwa ni raia wa ufalme wa Mungu. Amen. Yaani katika Agano Jipya unaposema kanisa kwa Agano Jipya kimsingi linawakilisha kusanyiko la watu wa Mungu katika Kristo Yesu wanaokuja pamoja wakiwa ni raia wa ufalme wa Mungu. Tuangalie pale Waefeso mlango wa 2 mstari wa 19 na 22. Tuone pale Waefeso mlango ule wa 2 na ule mstari wa 19 mpaka ule wa 22. Paulo mtume analiandikia kanisa la Waefeso, anawaambia hivi. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 19 mpaka 22. Anaelezea kuhusu na kanisa. Anaandika Paulo mtume kwa kanisa la Waefeso, anasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kule pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Amen. Kwa hiyo sisi hapa ni kanisa, tunajengwa pamoja. Wewe ni kanisa, mimi ni kanisa. Kwa hiyo kimsingi kanisa linawakilisha kusanyiko la watu wa Mungu katika Kristo Yesu wanaokuja pamoja wakiwa ni raia wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa kusudi la kumwabudu Mungu. Kwa hiyo neno kanisa ni kumaanisha kanisa la mahali pamoja.
Neno kanisa ni kumaanisha kanisa la mahali pamoja, kama hapa tulipo tumekusanyika. Kwa hiyo au kanisa la ulimwengu mzima. Kwa hiyo kwa jambo la kwanza, hatua ya kwanza ni kwamba kanisa linaelezewa ni watu wa Mungu, ushirika wa waamini waliokombolewa kwa kifo cha Kristo Yesu. Kuna mistari mingi hapa ningesoma, lakini nieleze tu kwamba kanisa, naposema kanisa, kanisa linaelezewa ni watu wa Mungu, ni watakatifu, ni ule ushirika wa waamini waliokombolewa kwa kifo cha Kristo Yesu. Hiyo ndio kanisa, ndio hivi tulivyo. Kwa hiyo sisi ni kanisa. Na tena kanisa, naposema kanisa, kanisa ni wasafiri ambao sio tena wa dunia hii, ambao jukumu lao la kwanza ni kusimama kama jumuiya yenye uhusiano wa kibinafsi ulio hai na Mungu. Kwa hiyo ni wasafiri ambao sio tena wa dunia hii. Kwa hiyo ambao jukumu lao la kwanza ni kusimama kama jumuiya yenye uhusiano wa kibinafsi, yenye uhusiano wa kibinafsi ulio hai na Mungu. Yaani mimi uhusiano wangu na Mungu binafsi, wewe uhusiano wako na Mungu binafsi, kila moja, wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe binti, na mimi pia, kila moja. Kwa hiyo hii ni hali ambayo inatuunganisha pamoja. Kwa hiyo sisi ni wasafiri hapa, tunaishi kama wageni, sio tena wa dunia hii, ambao jukumu letu la kwanza ni kusimama kama jumuiya yenye uhusiano wa kibinafsi, yani kila mmoja binafsi na Yesu, wewe binafsi na Yesu, mimi binafsi na Yesu, wewe mama binafsi na Yesu, wewe baba binafsi na Yesu. Yani kila mmoja binafsi amejikita kwa Yesu, amempa Yesu maisha yake na kumtii na kumwamini na kumtumaini na kumtegemea. Kwa hiyo kanisa ni wasafiri ambao sio tena wa dunia hii, bali ambayo jukumu lao la kwanza ni kusimama kama jumuiya yenye uhusiano wa kibinafsi ulio hai na Mungu. Waebrania 13:12 na 14. Waebrania 13:12 mpaka 14. Neno la Mungu linasema namna hii. Waebrania mlango wa 13 mstari wa 12 mpaka 14. Biblia inasema hivi: kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutumu lake. Maana hapa tuna mjudumuo, bali tutafuta ule ujao. Unaona? Kwa hiyo tunasafiri kanisa. Kanisa sio watu wa kukaa alafu na kujimwaga duniani tu kwamba Kanisa ni wasafiri. Tena kanisa ni wale ambao wana uhusiano wa kibinafsi na Mungu, tena walio hai. Sio watu wa dini dini, unakwenda tu mnakuja hapa. Hapana, ni watu waliokoka, waliojikana na dhambi, walioacha maovu. Sio kuja tunaabudu tumeenda kwa amani ya Bwana, alafu mnaenda mnajikita kwenye uovu. Hakuna. Ni kusimama binafsi, unakuwa mtakatifu, unaishi maisha ambayo Bwana ametuagiza tuyafanye. Amen. Kwa mfano wa Yesu mwenyewe. Amen. Kwa hiyo tunapoangalia tena waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 5. Sema hivi. Waraka wa kwanza wa Petro na ule mlango wa 2 na mstari ule wa 5 imeandikwa hivi: ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hiyo ndio kanisa hilo. Narudia tena, hiyo ndio kanisa, sio watu wa dini. Hapa tuzungumzie mambo ya dini.
Mimi nawaambia siku zote dini zinaangamiza watu mamilioni wengi. Mimi nazungumzia mambo ya Yesu, mambo ya kiroho. Nisome tena. Waraka huo, narudia waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5. Ni kwa ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, sisi ni wasafiri, sio wa dunia hii tena. Kwa lazima tutoe dhabihu zinazomuinua Kristo, na kwamba sisi tunasimama sisi wenyewe katika jumuiya hii au umoja huu katika kanisa, na kusimama pamoja kwa uhusiano wa kibinafsi ulio hai na Mungu kila moja, ndio tunakuwa kanisa. Kwa hiyo kipengele cha pili, tunaposema kanisa, kanisa ni watu walioitwa kutoka duniani ama dhambini na kuingia.
Mlango ule wa pili na ule mstari wa 19 mpaka ule wa 22. Paulo mtume.
Zimetengwa kiroho kwa waamini na kuwa mali ya Bwana. Kwa hiyo kanisa limetengwa toka duniani kuwa mali ya Bwana, mali ya Mungu, mali ya Kristo. Wewe sio mali yako mwenyewe, wala mimi sio mali yangu mwenyewe. Sisi ni mali ya Bwana. Amen. Kwa hiyo kanisa ni watu walioitwa kutoka dhambini, kutoka kwenye uovu na kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Wametengwa kutoka duniani. Kwa namna hiyo ni kwamba wametengwa kiroho kwa, yani wale waamini, kuwa kwa waamini na kuwa mali ya Bwana. Hiyo ndio kanisa. Wewe ni mali ya Bwana. Kwa hiyo usijichezee maisha yako. Huwa nawaambia mara zote kwamba wewe ni wa maana sana kuliko wanadamu zaidi ya bilioni 8 siku hizi ambao hawamwamini Bwana. Wewe ni bora na wa maana sana kuliko wanadamu zaidi ya bilioni 8 duniani wanaoishi bila kumtumaini Mungu, bila kumtegemea, bila kumpa nafasi wala kumpa kipaumbele. Wewe ni wa maana sana. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba mara nyingi hujielewi, unajiachilia tu kwenye dhambi, unaingia tu, unakwenda tu, wala hujichunguzi, hujisimamii na wakajitathmini. Hiyo ndio shida ya wanadamu duniani, hawajichunguzi wakajitathmini, alafu wakajisimamia. Kwa hiyo kwenda maadamu mimi Mkristo, basi naenda hivyo. Hapana. Kwa hiyo Mkristo maana yake ni yule mfuasi wa Yesu, yule anayefanana na Yesu, tabia zake na Yesu. Huyo ndio Mkristo, na ndio sisi hapa, ndio wewe. Kwamba wewe ni kwamba moja kwa moja ni kwamba umetengwa kiroho kuwa mwamini na kuwa mali ya Bwana Yesu mwenyewe. Kwa hiyo si mali yako mwenyewe, sisi sio mali yetu wenyewe. Kwa hiyo kanisa ni kitu cha ambacho ni hakieleweki, lakini kanisa maana yake ni kwamba ni wale walioitwa, waliotoka dhambini, walioamua kuacha mambo ya dunia, kuacha dhambi na kugeuka kumwamini Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo
Wakorintho wa pili mlango wa 6. Wakorintho wa pili mlango wa 6 na mstari ule wa 16 na 18. Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari ule wa 16 mpaka 18. Nazungumzia kuhusu na kanisa. Imeandikwa hivi: tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Unaona, wewe tumetoka sisi. Wewe umetoka kwenye mila yenu, umetoka kwenye ukoo wenu, umetoka kwenye dini yako ile kubwa kubwa na ndogo ndogo, zingine kubwa kubwa, zingine ndogo ndogo. Umetoka ukaja kwa Yesu. Sisi ni wa Yesu. Amen. Wewe ni kanisa, mimi ni kanisa. Kwa hiyo anasema kwamba Kwa anasema kwamba tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hakuna. Kwa hiyo hatuabudu mashetani wala masanamu, tumeyatupilia mbali kwa jina la Yesu, wala hatuhusiki nayo. Sisi tunahusika na Yesu na Mungu na Roho Mtakatifu na kwa uaminifu. Anasema kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo anasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu. Maana yake ni kwamba ni dhambi. Uachane na dhambi, uachane na uovu kabisa na tamaa za dunia hii, umtii Mungu. Anasema msiguse kitu kilicho kichafu. Anasema nami nitawakaribisha, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Amen. Kwa hiyo tunaposema kanisa, kanisa ni hekalu la Mungu na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huu ni ukweli kuhusu kanisa, kujitenga kutoka uovu na uchafu wa kidunia. Tunaposema kanisa, kanisa ni hekalu la Mungu na la Roho Mtakatifu. Ndio wewe, ndio mimi. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, yupo ndani yako, yupo anakaa ndani yako, yupo hapo. Kinachotakiwa ni kusimama, kumwamini Mungu na kweli ujue kwamba yeye ndiyo mwenye uwezo wote, na kwamba Bwana Yesu alijitoa kwa ajili yako, na kwa kufa kwake alimwaga damu yake na akakutakasa, akakusafisha, akakuosha dhambi, akakukomboa. Kwa hiyo umekuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo sio vitu vya kigizagiza, hapana. Hii ni ya kweli, ni kweli kabisa 100%, wala sio labda labda. Ni kwamba Yesu Kristo 100% alikufa na alizikwa na akafufuka siku ya tatu na yuko hai. Ndio maana tunamhubiri. Alafu tena inaandikwa kwamba kwa hiyo anakaa kati yetu, na zaidi sana Roho Mtakatifu ndio anakaa ndani yako. Wewe ni nyumba ya Mungu, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana imeandikwa kwamba unaposoma pale Wakorintho wa kwanza 3:16 imeandikwa kwamba hamjui kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kwa hiyo wewe lazima tusimame sawa sawa. Lazima tujue kwamba sisi ni hekalu la Mungu. Kama ni hekalu la Mungu, basi anasema kanisa ni hekalu la Mungu. Kanisa ni hekalu la Mungu na la Roho Mtakatifu, maana anakaa ndani yetu. Kwa hiyo huu ni ukweli kuhusu kanisa, kujitenga na uovu, kujitenga kutoka kwenye dhambi na uchafu wa dunia hii na kuwa hekalu la Mungu, kanisa takatifu, na Roho Mtakatifu anatawala. Tunaposema kanisa, kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Tena yeye Yesu ni kichwa cha kanisa ambacho ni mwili. Unaweza tusome pale Wakorintho wa kwanza 6:15 mpaka 16. Korinto wa kwanza 6:15 na 16. Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 6 mstari wa 15 na 16, kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Imeandikwa hivi, mstari wa 15 na 16, Wakorintho wa kwanza mlango wa 6. Imeandikwa hivi: Je, hamjui kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nisivitoe viungo vya Kristo na kuifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, ni roho, ni aliyeungwa na Bwana ni roho naye, ni roho ya Bwana. Kwa hiyo sisi ni mwili na Kristo Yesu ni kichwa. Tunaposoma mbele kidogo katika Waefeso ule mlango wa kwanza na mstari ule wa 4, Waefeso mlango wa kwanza na ule mstari wa 22, nasema hivi, Waefeso mlango wa kwanza na ule mstari wa 22, Paulo mtume analiandika kanisa la Waefeso, anawaambia hivi, anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Unaona? Kwa hiyo Yesu ni kichwa, kanisa ni mwili. Amen. Kwa hiyo wewe jitambue. Kwa hiyo jambo lingine nitaenda kukatisha ili tuende kwenye ushirika. Jambo lingine, kanisa ni ushirika wa kiroho. Kanisa ni ushirika wa kiroho. Inahusisha Roho Mtakatifu kukaa ndani ya mioyo ya wanadamu hao waliomwamini Bwana. Kwa hiyo kanisa ni ushirika wa kiroho ambaye inahusisha Roho Mtakatifu kukaa moyoni, yani mioyoni mwetu. Yani umoja wa Roho, na analeta ule umoja na ushirika ni kuonyesha upendo ulio wazi na kila mtu kumjali mwenzake au mwingine. Kwa hiyo kanisa ni ushirika wa kiroho kama hivi. Hapa tumekuja, umesikia hapa Baraka ametoa shuhuda hapa jinsi ambavyo Mungu amemtoa katika hali ya maangamizo. Shetani alikuwa amemkusudia kumwangamiza, lakini Bwana, kwa hiyo ni ushirika. Kwa hiyo kanisa ni ushirika wa kiroho ambayo huo ushirika, kwa hiyo hii inatosha ama inahusisha kuona kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mioyo ya hawa waamini na yuko hapa, na kwamba ana ushirika ni kuonyesha upendo ulio wazi na kila mtu kumjali mwingine. Kwa hiyo tumesema kanisa. Kwa hiyo kanisa ni huduma ya kiroho ambayo linatoa huduma kwa kutumia karama mbalimbali zitolewazo na Roho mwenyewe. Kwa hiyo kanisa lina mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Kwa hiyo kanisa ni wewe. Kwa hiyo usijione kwamba wewe ni wa tofauti. Wewe ni kanisa. Lazima ujitunze, lazima ujisimamie kiroho, lazima ujitathmini mwenyewe, lazima umwamini Bwana wewe mwenyewe, lazima usimame sawa sawa, usifanye mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu kanisa sisi tunasafiri tuenda mbinguni. Kwa hiyo wewe ni wa maana sana. Kwa hiyo usijidharau. Ukijidharau, kwa hiyo shetani atakuendesha na hutafanya kile ambacho Mungu analitaka, kwa sababu Mungu anachotaka kuona ni kwamba anataka kuona maisha yetu ni matakatifu na tuenenda katika kweli. Kwa hiyo kanisa linaelezewa ni watu wa Mungu, maana wamesimama, wamekubali kumtii Yesu Kristo, na pia ni mawe yaliyo hai na ni nyumba ya Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu na ndani yako. Kwa hiyo ni kwamba wewe umekuwa kuhani wa Mungu, yani ukuhani, maana imeandikwa kwamba wewe ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Kwa hiyo lazima tutangaze fadhili za Bwana, sio vitu vingine vyote. Amen. Kwa hiyo wapendwa, waamini wote wanawajibika kuishi maisha matakatifu, maana ndio kanisa. Kwa hiyo tunaaswa kwamba waamini wote wanatakiwa kuwajibika kuishi maisha matakatifu na kuwa makuhani wa Bwana. Kwa hiyo wapendwa, kanisa ni wewe, kanisa ni mimi, kanisa ni sisi wote pamoja, maana tuko umoja. Amen. Kwa ajili hiyo basi tuenende katika maisha matakatifu, maana kanisa ni mzao mteule, ni ukuhani wa kifalme, ni taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Kwa hiyo tusiishi kwa mchezo mchezo, kwa kudhihaki dhihaki. Hapana, lazima tumaanishe, lazima tujitenge na dunia. Sema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, maana ndipo nitawakaribisha ninyi watoto wa kike na wa kiume, sema Bwana Mwenyezi. Amen. Wewe ishi maisha matakatifu, wewe ni kanisa na Mungu anakuangalia wewe. Kwa hiyo usije kumdhalilisha.
Ukamsulubisha mara ya pili kwa matendo yako maovu. Kwa hiyo jitenge na uovu, jitenge na dhambi, jitenge na dunia hii. Wewe ni msafiri unakwenda mbinguni. Amen. Wacha nimshukuru Bwana. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni asubuhi ya pekee tumejifunza Bwana kuhusu kanisa kwa ufupi. Baba, maana kanisa ni wale watu ambao Bwana umewakusanya pamoja, umewatoa katika dunia hii, umewatoa dhambini, umetutoa Bwana, ukatuweka mahali ndipo tulivyo kwa ajili ya kutukusanya tukuabudu wewe. Baba, asubuhi ya leo ujumbe huu Bwana umemfikia kila moja aliyehudhuria katika ibada hii ya asubuhi, na ujumbe huu Bwana unamlenga kila moja, hata mimi pia. Tusaidie Bwana kuweza kuwa Mungu uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Tuishi kwa uaminifu na kwa uadilifu, tuyafanye mapenzi yako, tukutumikie kwa furaha na kwa amani. Na kushukuru na kubariki, tuwezeshe Roho Mtakatifu, tusaidie kuenenda na kufanya mapenzi yako na kuishi maisha matakatifu na kujitenga na dunia na dhambi za dunia hii. Baba, tukiwa watakatifu na wacha Mungu na watu walio mwenye moyo uliopondeka na kunyenyekea na kukutii wewe Bwana. Nakushukuru, tunakubariki. Bariki ujumbe huu, bariki watu wako. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba moja kwa moja sasa wazee na mashemasi tuje moja kwa moja hapa mbele ili kwamba tuweze